Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
I want to continue.
nataka niendelee.
We are saying you cannot receive any blessing.
Tumesema hauwezi kupokea baraka zozote,
You cannot have breakthrough if you don't begin with God.
hauwezi kuwa na mpenyo kama hujaanza na Mungu.
Any permanent thing begins with God.
Kila kitu chote cha kudumu kinaanza na Mungu.
You cannot create anything minus God.
Hauwezi kutengeneza chochote ukimtoa Mungu.
Genesis chapter 1, verse 1.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Genesis chapter 1, verse 1.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
I want someone to read Genesis chapter 1, verse 1.
Nataka mtu mmoja anisaidie kusoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Genesis chapter 1, verse 1.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Okay, can you read, brother?
Neno la Mungu inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
In the beginning, God created heaven and earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
It's like that. Okay, continue.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Which means there was total darkness.
Ya kulikuwa na giza.
Is it?
Yes.
Okay, continue.
Na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Okay.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Okay, let me use my easy English.
Ngoja nitumie lugha yangu, Kiingereza changu rahisi.
I don't want to use the English of Mzee.
Sitaki kutumia Kiingereza cha wazee.
Like King James Version.
Kama ile toleo la King James.
Thee, thy, thou, thy, thee, thee. You know those English.
Yes.
Thy said.
Ya, kuna maneno magumu mle hapo.
That's the English of the big men.
Hiyo ni Kiingereza vya watu wakubwa.
For us young men, we use the easy English.
Sisi vijana wadogo tunatumia Kiingereza rahisi.
In the beginning, God began to make the earth and the heavens and everything in them.
Hapo mwanzo Mungu alianza kuumba mbingu na dunia na kila kitu ndani yake.
And the earth was without shape.
Na dunia ilikuwa haina umbo.
Nothing was alive on it.
Hakukuwa na kitu chochote chenye uhai ndani yake.
Now, deep water covered the earth.
Vilindi vya maji vikafunika dunia.
There was no light.
Kulikuwa hakuna mwanga.
I want you to say there was no light.
Nataka useme hakukuwa na mwanga.
There was no light.
Nataka useme hakukuwa na nuru.
Hallelujah. Everywhere was dark.
Kila mahali kulikuwa na giza.
There was no light, and everywhere was dark.
Hakukuwa na nuru na kila mahali kulikuwa na giza.
The Spirit of God moved above the water.
Roho ya Mungu ikatembea juu ya uso wa maji.
And God said, I want light to appear.
Na Mungu akasema, nataka nuru itokee.
And there was light.
Na nuru ikawepo.
I'm using easy English version.
Natumia toleo la Kiingereza rahisi
Even the children can also understand this English.
ambapo hata watoto wanaweza wakaelewa Kiingereza hiki.
And God said, I want light to appear.
Na Mungu akasema, nataka nuru itokee.
And the light, and there was light.
Na nuru ikawepo.
God looked at light, and he saw that it was good.
Mungu akatazama nuru na akaona kwamba ni njema.
He separated the light from the darkness.
Akatenga kati ya nuru kutoka kwenye giza.
And he called the light day
Na akaita nuru mchana
and the dark night.
na akaita giza usiku.
Evening passed and morning came.
Siku ya kwanza jioni ikapita, asubuhi ikaja.
This was the first day.
Na hii ikawa ni siku ya kwanza.
Then God said, a wide space will appear between the waters,
Mungu akasema, liwe kuwe na nafasi katikati ya maji ili maji yaweze kutenganishwa.
so the waters will separate. So some of the water will stay above the space.
Baadhi ya maji yatakaa juu ya nafasi iliyopo
The rest of the water will stay below the space.
na maji mengine yatakaa chini ya hiyo nafasi itakayotokea katikati.
So God made a wide space.
Na kukawa na nafasi.
So he separated the water under the space from the water above it.
So akatenganisha maji kutoka kwenye nafasi iliyopo katikati ya maji ya pande mbili.
But everything that God was saying,
Na kila kitu ambacho Mungu alisema
it began
kilianza
when the light came.
pale ambapo nuru ilikuja.
Father, thank you.
Baba, nakushukuru.
Thank you for the word.
Asante kwa ajili ya neno.
Your word is sweet.
Neno lako ni tamu.
Your word is beautiful.
Neno lako ni zuri.
And we believe that through the word that you are going to share to us, through me, your people will be blessed.
Na tunaamini na kwamba kupitia neno kwamba unaambia unataka kushirikisha kupitia mtumishi wako, watu wako watabarikiwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now, As you can see,
Sasa Kama tunavyoweza kuona,
before God started creating anything,
kabla Mungu hajaanza kuumba chochote,
can somebody balance my mic? My mic is very light and I don't want to go high. Check, 1, 2. Okay, thank you. It's okay. I use this one. Hallelujah.
haleluya,
Before God started creating anything,
kabla Mungu hajaanza kuumba chochote,
he saw that there was darkness.
aliona kwamba kuna giza.
And before he started creating anything,
Na kabla hajaanza kuumba chochote, alitambua kwamba kuna giza.
he realized that there was darkness. The first thing that he managed to do was to make sure to start creating anything
Kitu cha kwanza ambacho aliweza kufanya ni kuhakikisha kwamba kabla ya kuanza kuumba chochote,
when the light came.
aliamua kwamba ataanza kuumba chochote pale ambapo nuru itakuja.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Where he was
Pale
staying, before he created heaven and earth, there was already light.
alipokuwa anakaa, kabla hajaumba mbingu na nchi, pale kulikuwa tayari kuna nuru.
God was not living in darkness, but the earth was filled with darkness.
Mungu alikuwa haishi kwenye giza, lakini dunia ilikuwa imejazwa na giza.
But where was God?
Pale alipokuwa Mungu kulikuwa na nuru.
Was light. Where was God?
Pale alipokuwa Mungu kulikuwa na nuru.
Was light. So when he started creating things, he made sure that he began to put things here on earth
Kwa hiyo alipoanza kuumba vitu, alihakikisha kwamba anaanza kuweka vitu hapa kwenye dunia
when he created the light.
pale ambapo aliumba nuru.
Hallelujah. Jesus said, I am the light.
Yesu alisema, mimi ni nuru.
I am the light.
Mimi ni nuru.
Anyone who walks in me
Mtu yote atakayetembea ndani yangu
will not live in darkness, but he walk in the light.
hataishi kwenye giza, lakini atatembea katika nuru.
Many people, they want to create many things in this world.
Watu wengi wanataka kutengeneza vitu vingi kwenye hii dunia.
They have the visions.
Wana maono, wanataka kukamilisha vitu vingi,
They want to accomplish many things. But they want to create those big visions,
lakini wanataka kukamilisha hayo maono makubwa,
yet they are living in darkness.
lakini wakati bado wanaishi kwenye giza.
You cannot create bigger things when you yourself, you are living in darkness.
Huwezi kutengeneza vitu makubwa wakati wewe mwenyewe unaishi kwenye giza.
God, when he saw the darkness, he said, this darkness is not good at all.
Mungu alipoona giza akasema, hili giza sio zuri, ngoja mimi nitengeneze nuru,
Let me create light so that when I create trees,
ili kwamba nitakapotengeneza miti,
trees should be seen well.
miti iweze kuonekana vizuri.
When I create water, mountains, when I create a man, man should see this light.
Nitakapotengeneza maji, milima, nitakapomtengeneza mwanadamu, mtu aweze kuona hii nuru.
I should be able to see things in the light.
Niwe na uwezo wa kuona vitu kwenye mwanga.
Many people, they want to start everything while staying in darkness.
Watu wengi wanataka kuanza kila kitu wakati wanaishi kwenye giza.
You cannot have beautiful things when you are in darkness.
Hauwezi kuwa na vitu vizuri wakati ukiwa kwenye giza.
Every beautiful thing, it is supposed to be created in the light.
Kila kitu kizuri kinatakiwa kiumbwe kikiwa kwenye mwanga.
And this light is Jesus Christ.
Na huu nuru ni Yesu Kristo.
Jesus said, I am the light.
Yesu alisema, mimi ni nuru, mimi ni njia, mimi ni kweli.
I am the way. I am the truth. You cannot see light without Jesus.
Hauwezi kuona nuru bila Yesu.
You want to create, you want to have a marriage.
Unataka kuwa na ndoa nzuri,
You cannot begin marriage, a beautiful marriage, in darkness.
hauwezi kuanza ndoa nzuri kwenye giza.
You need to start with Jesus, who is the light.
Unatakiwa uanze na Yesu ambaye ni nuru.
You cannot have a beautiful work,
Hauwezi kuwa na kazi nzuri, hauwezi kuwa na biashara nzuri bila hii nuru.
beautiful business without this light. You cannot start good business while you are staying in darkness.
Hauwezi kuanza biashara nzuri wakati unaishi kwenye giza.
You need to begin your business with Jesus, who is the light.
Unatakiwa uanze biashara yako na Yesu Kristo ambaye ni nuru.
Minus Jesus, whatever you be doing, it will be in vain.
Ukimtoa Yesu, chochote tutakachofanya kitapotea.
So Jesus is the light.
Kwa hiyo Yesu ni nuru.
If you want to see beautiful things, begin with Jesus.
Kama unataka kuona vitu vizuri, anza na Yesu, anza na nuru.
Begin with the light. That's why we are saying, come, have good relationship with this Jesus.
Ndio maana tunasema njoo uwe na mahusiano mazuri na huyu Yesu.
Come, have good fellowship with this Jesus, because he is the light.
Njoo uwe na ushirika mzuri na huyu Yesu, kwa sababu yeye ni nuru.
Before God started creating many things,
Kabla Mungu hajaanza kuumba vitu vingi, kitu cha kwanza alichoumba ilikuwa ni mbingu na nchi.
the first thing he created was heaven and earth. But here on earth, there was total darkness.
Lakini kwenye hapa duniani kulikuwa na giza tupu, na tunaishi hapa duniani,
And we stay here on earth. And you cannot have permanent things, beautiful things, powerful things without Jesus.
na hauwezi kuwa na vitu vya kudumu, vitu vizuri bila Yesu Kristo.
Have you seen the thieves?
Umeona vitu?
Do they steal in light?
The thieves, do they steal in light?
Je, wezi huwa wanaiba kwenye nuru?
They wait for the darkness to come.
Wanasubiri giza liingie.
What about those who do prostitution?
Vipi wale ambao wanafanya ukahaba?
Do they do prostitution during the day?
Wanafanya ukahaba mchana?
Like during the day like this one.
Kama mchana kama sasa hivi.
They wait for the darkness.
Wanasubiri giza.
If it is during the day, they have to hide.
Ikiwa mchana wanajificha huko kwenye giza.
That's the darkness. Everything, every work done in darkness is from the devil.
Kila kitu, kila njia inayofanyika gizani inatoka kwa shetani.
So if you are in darkness and you want to create beautiful things, you're wasting your time.
Kwa kama upo gizani na unataka kutengeneza vitu vizuri, unapoteza muda wako.
Be in the light.
Uwe kwenye nuru, na nuru ni Yesu Kristo.
And the light is Jesus Christ. That's why I want to take you through the requirements.
Ndio maana nataka nikupitishe mahitaji au matakwa, mahitaji au matakwa
The requirements for you to have intimacy with God.
ya wewe kuwa na ushirika wa karibu na Mungu.
The requirements for having intimacy with God.
Mahitaji au matakwa ya wewe ya kuwa na ushirika wa karibu na Mungu.
Number one qualification.
Jambo la kwanza,
If you want to experience
kama unataka kuwa na ushirika na Mungu wa karibu, jambo la kwanza unatakiwa uokoke.
intimacy with God, number one, you need to be saved. Coming to church, it's not that you are saved.
Kuja kanisani haimaanishi kwamba umeokoka.
People come to church, yet they are not saved.
Watu wanakuja kanisani na wakati bado hawajaokolewa.
I want one young man.
Nataka kijana mmoja.
One young man.
Kijana mmoja.
I want one young man.
Kijana mmoja.
Come, come. Yes. Wewe ni kijana wewe.
Njoo, njoo, njoo.
Wewe unaoa wewe. Nataka kijana. Oh, it's okay, it's okay. Wewe kijana, wewe kijana wewe.
Njoo. Wewe ni kijana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you to march like a soldier.
Nataka utembee kama mwanajeshi.
I want you to march like a soldier.
Nataka utembee kama mwanajeshi.
Have you ever seen the soldier, the way they march?
Umeshawahi kuona wanajeshi ambao wanatembea?
Left, right, left, right.
Wanatembea kulia kushoto, kulia kushoto.
You go that side.
Nenda upande ule.
Okay, 1, 2, 3, go.
Moja bila tembea.
You see?
Unaona?
You see?
Unaona?
10. Again, this side.
Geuka, unaona?
You see the way it's marching?
Unaona jinsi ambavyo anatembea?
Is he looking behind?
Je, anaangalia nyuma?
The word salvation.
Neno wokovu.
In other words, we also use the word repent.
Maneno mengine tunatumia neno kutubu.
When we say repentance, it is not the word coming from the Christian background.
Tunaposema toba haimaanishi kwamba ni kutoka kwenye background ya Kikristo.
It is a military word.
Ni kazi, ni neno la kijeshi.
In those days, in Jewish background
Kwenye tamaduni za Kiyahudi, kwenye jeshi,
or in military, when a commander is saying, march, then the soldiers start marching.
pale ambapo kamanda anasema tembea, hapo mwanajeshi anaanza kutembea.
When he says, repent, repent, immediately he has to turn
Akisema tubu, hapo haraka anatakiwa ageuke
180 degrees, coming this side.
nyuzi 180, anakuja upande huu tena, anakuja tena, anasema tubu.
Then he come again. Repent, repent. Immediately when he say repent, you turn.
Ukiambiwa tubu, unageuka, unatembea, geuka, tembea,
March, repent, march. Okay, repent. Oh, march.
tembea,
Then repent.
tubu, tembea,
March. Repent.
tubu, tembea.
March. You see, repentance, the number one qualification
Unaona? Toba, jambo la kwanza la msingi ili kuwa na uhusiano na Mungu wa karibu ni toba au wokovu.
for you to have intimacy with God is repentance or salvation. When he is marching like this,
Jinsi akiwa anatembea kama hivyo inamaanisha
which means he's going to, maybe he is not saved.
inawezekana labda hajaokoka.
Now, when I say repent, he has to turn.
Nikisema tubu, anatakiwa ageuke,
Awache vitu vyote.
aache vitu vyote, kila kitu nyuma yake anatakiwa viache, nenda upande ule.
Everything behind him. He need to leave them. Now, you go on the other side. That's repentance.
Hiyo ndiyo toba.
That's total repentance.
Hiyo ndiyo toba kamili.
You were going this way.
Ulikuwa unaenda uelekeo huu, unatakiwa ugeuke kutoka kwenye dhambi zako na kumfuata Yesu bila kuangalia nyuma.
You have to turn from your sins and you follow Jesus without looking back. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That is repentance.
Hiyo ndiyo toba.
Now, I want you, when you are marching,
Nataka ukiwa unatembea huwa unaangalia nyuma, huku unaenda mbele.
you should be looking behind, but you are going forward. Now march.
Tembea.
Look behind here. You see, there are other people, they say they are saved, but they are still admiring the things of the world.
Angalia huku nyuma. Kuna watu wengine wanasema wameokoka, lakini bado wanavitamani vitu vya dunia.
Like this, they're still admiring.
Bado wanavitamani.
They are saved, but they still want, they still have the desires for the things of the world.
Wameokoka lakini bado wana tamaa kwa vitu vya dunia.
They were womanizing.
Walikuwa wanatongoza wanawake, Wameokoka, lakini wakiona mwanamke wanaanza kumwangalia.
They are saved, But when they see a woman, they have to see, I am saved, but I have to see.
Wanasema nimeokoka, lakini nataka niangalie.
But they are going forward.
Wanasema nenda mbele.
That's not salvation.
Huo sio wokovu.
When we say salvation, when you are moving this way, when you turn, you go this way.
Tukisema wokovu, ukiwa unaelekea upande huu, ukigeuka unaelekea upande huu bila kuangalia nyuma tena.
You don't look back again. So number one qualification is salvation.
Jambo la kwanza la kuzingatia ni wokovu.
Is salvation.
Ni wokovu.
If you are saved and you are still struggling with that thing, just know that you are not delivered.
Kama umeokolewa bado unahangaika na vitu vile, hiyo hapana, bado hujafunguliwa.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Have you received this repentance?
Umepokea hii toba?
Maybe some of you, you are like this young man.
Inawezekana wengine mpo kama huyu kijana.
Can you march as you are looking behind?
Tembea huku unaangalia nyuma.
Uh-huh.
Aha, ehe.
Uh-huh. Hallelujah. That's not salvation.
Huo sio wokovu.
Salvation, when he's marching this side, come, come, march, repent.
Wokovu anapokuja upande huu, njoo, njoo, tembea, geuka,
You go other side.
nenda upande ule, tembea.
March. That's salvation.
Huo ndio wokovu.
You are following the devil.
Ulikuwa unamfuata shetani moja kwa moja kabisa.
Now totally, you have made up your mind.
Umeamua kwenye akili yako, umeamua kwenye akili yako kwamba kuanzia leo nitamfuata Yesu.
You have made up your mind that from today, I will follow Jesus. That's why that song, when that brother, and thanks so much for that song.
Ndio maana ule wimbo, wakati ule kaka, ninashukuru sana kwa ajili ya ule wimbo.
When he was singing that song, in my spirit, it came so hard that God reminded me that really, many people, they have to make up their mind.
Wakati anaimba ule wimbo, ndani ya roho yangu ilikuwa na nguvu sana kwamba Mungu alikuwa ananikumbusha kwamba hakika watu wengi wanatakiwa waamue kwenye akili zao, wanatakiwa waamue kumfuata Yesu bila kugeuka nyuma, bila kugeuka nyuma, bila kugeuka nyuma, bila kugeuka nyuma.
They have to decide to follow Jesus, not turning back, not turning back, not turning back, not turning back. Many people, you are saved today.
Watu wengi mmeokoka leo,
When you face some challenges, then you go back.
ukikutana na changamoto unarudi nyuma.
That's not salvation.
Huo sio wokovu.
When you are saved, whether you go hungry, whether people they rebel against you, you should continue moving forward.
Ukiokoka, hata ukipata njaa, hata watu wakikuasi wakikataa, wanatakiwa uendelee kuendelea mbele.
No turning back.
No, hakuna kugeuka nyuma, hakuna kugeuka nyuma.
No turning back. Whether you are passing through fire, when you are saved, no turning back.
Hata kama unapita kwenye moto ukiwa umeokoka, hakuna kugeuka nyuma.
Whether your husband is beating you, hey, no turning back.
Hata kama mume wako anakupiga, hakuna kugeuka nyuma, endelea mbele.
Move forward. Whether they fire you at your work, no turning back.
Hata kama amekufukuza kazini kwako, usigeuke nyuma, endelea.
Continue. Injili mbele, Yesu juu.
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 Injili juu, Yesu juu.
Injili mbele, Yesu juu.
Injili mbele, Yesu juu.
Hallelujah. Bishop, some people, they say, I'm saved.
Mchungaji, baadhi ya watu wanasema nimeokoka, lakini mbu akimgusa anaacha.
But when the mosquito, just mosquito, just touch them, I have stopped coming to church.
Sasa nimeacha kuja kanisani.
They are playing with salvation.
Wanacheza na wokovu.
Salvation is very expensive.
Wokovu ni gharama kubwa.
Don't treat it as it's a cheap thing.
Usichukulie kama ni kitu rahisi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So, if you are saved, if you really are saved, so to live the Christian life is to allow Christ, stay there, is to allow Christ to live his life in you and through you.
Kwa hiyo kama umeokoka, kama kweli umeokoka, kuishi maisha ya Kikristo ni kumruhusu Kristo, ni kumruhusu Kristo kuishi maisha yake ndani yako na kupitia wewe.
And the Apostle Paul said, I have been crucified.
Ndio maana Mtume Paulo anasema nimesulubishwa.
Hey, I have been crucified together with the Christ.
Anasema nimesulubishwa pamoja na Kristo.
It's no longer me who lives, but the Christ in me.
Sio mimi ninayeishi, lakini Kristo ndani yangu.
It's no longer me who is living, but Christ is living in me and through me.
Sio mimi ninayeishi, lakini Kristo ndani yangu, anaishi ndani yangu na kupitia mimi.
So salvation is to allow Jesus to live in you and through you.
Kwa hiyo wokovu ni kumruhusu Yesu kuishi ndani yako na kupitia wewe.
Hallelujah. So in other words, if you are really you are saved, it means you need to be crucified.
So kwa maneno mengine, kama kweli umeokoka, inamaanisha unatakiwa usulubiwe.
Come again, my brother.
Njoo tena kaka, njoo hapa, njoo hapa.
Come here. Come here. Don't march now.
Sasa usitembee.
Now, we want to crucify him now.
Sasa tunataka tumsulubishe sasa.
We want to crucify him.
Tunataka tumsulubishe.
To live a Christian life is to allow Jesus to live his life through, in and through him.
Kuishi maisha ya Kikristo ni kumruhusu Yesu kuishi maisha yake ndani na kupitia yeye.
So Paul said, I have been crucified together with Christ.
Paulo anasema nimesulubishwa pamoja na Kristo.
So salvation is to be crucified.
So wokovu ni kusulubishwa.
You are no longer living, but Jesus is living through you.
Sio wewe tena unayeishi, lakini Yesu anaishi kupitia wewe.
Now, let's see now.
Aya, ngoja tuone sasa.
Let's see now.
Aya, ngoja tuone sasa.
This one is crucified.
Huyu sasa amesulubiwa.
Hey, attention. Attention. Yes, like this.
Kaa sawa kabisa.
Today we are going to preach together.
Leo tunaenda kuhubiri pamoja.
Hey, we are going to preach together.
Tunakwenda kuhubiri pamoja.
My brother, Elisha, you have to nail him that side.
Kakangu, yes.
Yes, I am nailing him this side.
Yes.
Now, we have crucified him.
Tumemsulubisha yeye.
I want one girl.
Nataka msichana mmoja.
I want one girl.
Nataka msichana mmoja.
Come, come, come.
Njoo, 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 njoo.
Come, one girl.
Msichana mmoja njoo.
Ah, msichana. Come, msichana. Ah, amen. This one is crucified.
Huyu amesulubishwa.
But before he was saved, he used to love women.
Lakini kabla hajaokolewa alikuwa anapenda wasichana.
But now he's crucified.
Lakini sasa amesulubishwa.
Okay, stay here. So I want this lady, where you should walk.
So nataka huyu msichana, wewe unataka utembee.
You know catwalk?
Utembee catwalk, utembee ni kidada dada kabisa.
You should walk catwalk. Hallelujah. Uh-huh. Now, because he's crucified,
Kwa sababu amesulubishwa,
he is not going to have any feeling for this woman.
hata kuwa na hisia yote na huyu mwanamke.
But before he was crucified,
Lakini kabla hajasulubishwa,
when any woman is passing through,
wakati mwanamke wote anapita mbele yake.
hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
But now he has been crucified with Jesus.
Lakini sasa amesulubiwa pamoja na Kristo.
Now, pass.
Sasa pita.
You see, again, again.
Unaona? Pita tena, pita tena.
You see what is happening?
Unaona hii ambacho kinatokea?
He has been crucified.
Amesulubishwa.
But some of you, you say, I've been crucified together with Christ.
Lakini baadhi yenu unasema nimesulubishwa pamoja na Kristo.
But you are still alive.
Lakini bado unaishi.
You are still alive.
Bado unaishi.
When you see a woman, why on the cross?
Ukiona msichana upo msalabani, wakati bado upo msalabani,
Why on the cross? Other parts have been crucified.
watu wengine wamesulubishwa, lakini macho yako
But your eyes, we have not crucified your eyes.
bado hajasulubishwa macho yako.
Now, I want you to look at her while you're on the cross.
Nataka umwangalie wakati bado ukiwa msalabani.
Mm-hmm. Somebody is on the cross.
Mtu fulani yuko msalabani.
You see now.
Unaona sasa?
Someone is on the cross.
Mtu fulani yuko msalabani.
Crucified with Jesus.
Amesulubiwa pamoja na Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Is this man crucified really?
Huyu mtu kweli amesulubishwa kweli?
Yet on the cross, he's able to admire women.
Akiwa msalabani. Bado anaweza kutamani wanawake?
No, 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 no. The first qualification for you to say that you are saved, to have intimacy with God, is total repentance.
Hapana, hapana, hapana. Jambo la kwanza kwa wewe kusema kwamba umeokolewa, kunakuwa na ushirika na Mungu, ni toba kamili, kusulubiwa pamoja na Kristo.
Crucified with Jesus. If this one is a husband, he used to beat his wife before salvation.
Kama huyu ni mume, amekuwa akimpiga mke wake kabla hajaokoka, lakini akisulubishwa,
But when he is crucified, I know
najua mtu fulani kwenye msalaba hawezi kupiga mtu mwingine.
someone on the cross cannot hit his wife. Kuja dada wangu.
Njoo hapa.
I want you to do like this.
Nataka umfanye hivi, umsukume hivi.
Come here. You touch him like this. Don't worry.
Usiogope, msukume tu.
Uh-huh. He's crucified.
Amesulubishwa.
He's not going to fight back.
Hawezi kwenda kupigana tena, kurudishia.
Ah, tena, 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 tena.
Tena tena, msukume tena.
Uh-huh. Wewe, wewe, wewe. Hallelujah.
Haleluya.
He can do whatever.
Anaweza kufanya chochote.
He can do whatever he can to this man.
Anaweza kufanya chochote kwa huyu mtu.
Because this man, he has been crucified together with Christ.
Kwa sababu huyu mtu amesulubiwa pamoja na Kristo.
It's not him who lives, but now Christ is living in him.
Sio yeye anayeishi, lakini sasa Kristo anaishi ndani yake.
So Jesus Christ in him.
Kwa sababu Yesu Kristo ndani yake.
When this lady is doing like this, the Christ is saying, don't worry.
Wakati mwanamke anamsukuma hivi, Yesu anasema usijali, usipigane tena, usirudishe.
Don't fight her back. Don't fight her back. In our kingdom, we don't fight our enemies.
Kwenye ufalme wetu hatupigane adui zetu, tunaombea adui zetu na tunawasamea adui zetu.
We pray for our enemies and we forgive our enemies. So Jesus Christ, he will be controlling this man because he has been crucified together with Jesus Christ.
Kwa Yesu Kristo atakuwa anamuongoza huyu mtu kwa sababu amesulubishwa pamoja na Yesu.
It's not him who lives, but Christ living in him.
Sio yeye anayeishi, lakini Yesu anaishi ndani yake.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. So you have to ask yourself, you wives, you wives and husbands,
Kwa hiyo unatakiwa ujiulize mwenyewe, nyie wanawake, nyie mume na mke, kama kweli mmesulubishwa,
if really you are being crucified, the way you handle your wife,
jinsi ambavyo unamuumiza mke wako, jinsi ambavyo unaishi na mume wako, itakuonyesha Uhalisia kama kweli umesulubishwa au hujasulubishwa.
the way you handle your husband, it will show you truly if you are really crucified or not. Can you ask your neighbor, are you crucified?
Muulize jirani yako, umesulubishwa?
Can you ask your neighbor?
Muulize jirani yako, muulize, umesulubishwa?
Can you ask him or her, are you crucified? We have some women here.
Tunao wanawake, baadhi ya wanawake hapa nakwambia wako bize,
I tell you, they are busy. Busy doing God's work here.
wapo bize kufanya kazi ya Mungu hapa.
I have been crucified together with Jesus.
Wanasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini mume amekosea, anasema leo utanijua.
But when the husband has done something wrong, leo unanijua, leo. Leo unanijua.
Anasema leo utanijua mimi ni mimi.
Mimi ni mimi. Ha! Can somebody who has been crucified
Je, mtu mmoja fulani ambaye amesulubiwa anaweza kufanya hivyo?
behave like that? No, no, no.
Hapana, hapana, hapana.
A dog
Mbwa
which loves chicken.
anayependa
Chicken.
kuku,
When that dog is alive, when you give that dog a fried chicken,
yule mbwa akiwa hai, ukimpa yule mbwa kuku mzuri atakula, lakini yule mbwa akifa na ukachukua kuku ukaweka vionjo vionjo mbalimbali ndani, vitunguu, sijui garlic, vyovyote vionjo vionjo, ukachukua ile kuku ukafungua mdomo wa mbwa ukaingiza yule kuku mle ndani kwenye mdomo wa ule mbwa, hatakula, hatakula.
it is going to eat. But when that dog is dead and you fry chicken and you put many spices, onion, garlic, whatever spice, and you can take that chicken and open the mouth of dog and put that chicken in the mouth of dog, it will not eat. It will not eat. Why?
Kwa nini?
Because that dog is dead.
Kwa sababu yule mbwa amekufa.
Are you crucified?
Umesulubishwa.
I'm asking you, please answer me.
Na kuuliza nijibu, umesulubishwa?
Are you crucified? From today.
Kuanzia leo.
Dada Upendo anasema from today I'm crucified.
Petro anasema kuanzia leo amesulubishwa.
Hallelujah. Hallelujah. I've seen many people, they are claiming that they have been crucified with Jesus,
Nimeona watu wengi wanasema kwamba wamesulubiwa pamoja na Kristo, lakini bado wanaishi.
but they are still alive. You used to love money.
Unajua, ulikuwa unapenda fedha.
You used to love money so much.
Ulikuwa unapenda fedha sana.
Now you receive Jesus.
Na sasa umempokea Yesu.
And when you see money now, in the church, even someone was dancing and he accidentally, his money is down.
Na sasa hivi ukiona fedha kanisani, hata kama mtu fulani alikuwa anacheza, kwa bahati mbaya hela yake ikaanguka chini, unaweza ukaikanyaga ile hela, ukaenda kucheza mguu mmoja, mguu mmoja tu, umeikanyaga hela yake.
You can step on it. And you can be dancing one leg. One leg only. You step on his money. So when he looks at the other side, you can just get it and continue dancing and put it in the pocket.
Ile akiangalia upande mwingine, unaweza ukaichukua ukaendelea kucheza ukaiweka mfukoni.
Is this person really crucified?
Huyo mtu kweli amesulubishwa?
You need to ask yourself, are you really crucified together with Jesus Christ?
Unatakiwa ujiulize mwenyewe, je, kweli umesulubishwa
Together with Jesus Christ.
pamoja na Kristo Yesu?
Is Jesus living in you and through you?
Yesu Kristo anaishi ndani yako na kupitia wewe.
Are you really crucified?
Je, kweli umesulubishwa?
You should ask yourself.
Unatakiwa ujiulize mwenyewe.
That question, I cannot answer for you.
Hilo swali siwezi kulijibu kwa ajili yako.
Just as I'm speaking here, you know that I am not crucified.
Kama ninavyoendelea kuongea hapa, unajua kabisa kwamba sijasulubishwa.
I am still alive.
Bado ninaishi kwenye hasira yangu, kupenda fedha,
In my anger, the love of money, the love of things of this world,
kupenda vitu vya hii dunia, bado.
I am not. I am not. That's why the first requirement, wokovu, salvation.
Ndio maana hitaji la kwanza ni wokovu. Wokovu.
And salvation must be interpreted.
Na wokovu lazima utafsiriwe
Total crucifixion
kwamba ni kusulubishwa kabisa pamoja na Kristo.
together with Jesus. Hey, hii neno ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Mmenielewa? Sana. Hey, I tell you, we need people in the church
Nakwambia tunahitaji watu kanisani
who are really dead
ambao wamekufa kabisa
together with Christ.
pamoja na Kristo.
When you see people are fighting, even the family is fighting, just you know, one of the person there is still alive.
Ukiona watu wanapigana, hata kama familia inapigana, utakiwa ujue mmoja katikati ya watu hapo bado anaishi, bado hajasulubiwa.
He has not been crucified.
When you see in the church, in the women department, there must be a certain lady.
Ukiona kanisani kwenye idara ya wanawake, lazima kutakuwa na mwanamke mmoja kila wakati.
Every time when people, they are fighting in the women ministry, it is her.
Wakati ambapo watu wanapigana kwenye huduma ya wanawake ni yeye.
Just know that she's not crucified.
Lazima ujue. Lazima ujue kwamba huyo mtu hajasulubiwa.
Hallelujah. Every time when you see a certain woman, she's limping, she's running away from the church.
Kila wakati ukiona mwanamke fulani anachechemea, anakimbia kutoka kanisani, unatakiwa ujue kwamba yule mwanamke yule amefanya kitu, yule amesema kitu.
Just know that that lady has done something, has said something. Because that lady in women department, she's still alive.
Kwa sababu yule mwanamke kwenye idara ya wanawake bado anaishi, bado hajasulubiwa pamoja na Kristo.
She has never been crucified together with the Christ. Because if you are crucified together with Christ, when people come closer to you, they will feel nothing but love.
Kwa sababu kama umesulubiwa pamoja na Kristo, watu wakija karibu yako hawatahisi chochote zaidi ya upendo, upendo wa Mungu.
The love of God. Because Jesus is going to teach you how to love.
Kwa sababu Yesu atakufundisha namna ya kupenda.
If you see an elder in the church bothering the pastor so much,
Ukiona mzee kanisani anamsumbua mchungaji sana, lazima ujue tu kwamba kwa namna fulani
just know, somehow, maybe you have seen other people in the hospital.
kuna ushaona baadhi ya watu hospitali,
The other side is dead, but the other side, they are still alive.
upande mwingine umekufa, upande mwingine uko hai.
You know these people?
Ushaona watu
It can happen.
Inaweza kutokea
If it's some elders,
hata wazee
wazee wa kanisa, if you see sometimes, they are always fighting.
wa kanisa. Unaweza kuona wakati mwingine wanapambana kila wakati.
Don't just rebuke them.
Usiwafokee, waangalie tu, utagundua oh, bado wanaishi, bado wanaishi, bado wako hai.
Look at them. You realize, oh, they are still alive. They are still alive. They are still alive. You pray for them.
Utawaombea.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja? Napenda hii neno kabisa. Okay. That is the first qualification.
Hilo ni jambo la kwanza, hitaji la kwanza.
Number two is reverence.
Jambo la pili,
Okay, reverence is coming before God with yes.
yes, unyenyekevu,
Yeah.
kicho.
Kicho. Hallelujah. In Psalms 25.
Zaburi 25.
Write it, please, write it.
Zaburi 25, andika.
Write it. Psalms 25 verse 12.
Zaburi 25 mstari wa 12.
The Bible says,
Biblia inasema,
who is the man who fears the Lord? He will instruct him in the way he should choose.
ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia anayoichagua.
If you want to be in good relationship, intimacy with God,
Ukitaka kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, unatakiwa uje mbele ya Mungu kwa heshima.
you should come before God with respect, with awe, with respect,
Kwa heshima.
with respect.
Kwa heshima.
Many people, today we are preaching together, so sit down first.
Watu wengi leo tunahubiri pamoja. Kakae.
I'll call you again. You are coming back here soon, because today we will preach for people.
Nenda mkakae. Nitawaita tena, mtakuja tena. Kwa sababu leo tutahubiri watu wanne.
You see what?
Unajua nini?
Many people, they don't respect God because they have never been with God.
Watu wengi hawamheshimu Mungu kwa sababu bado hawajai kuwa na Mungu.
Even the praise.
Hata kwenye kusifu.
Yesterday night,
Jana jioni,
someone who is leading worship,
mtu ambaye anaongoza sifa,
I give examples for praise and worship
natoa mfano wa sifa na kuabudu
because I'm the national music director in my country.
kwa sababu ni mkurugenzi wa idara ya muziki kwenye nchi yake kule.
My task was to make sure
Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba
that in churches in Malawi,
kwenye kanisa kule Malawi timu ya kusifu
the praise team should be built with the respect of God.
inatakiwa ijengwe kwenye kumheshimu Mungu.
And when we come to church, people, they should enjoy worship.
Na tunapokuja kanisani watu watakiwa wafurahie ibada.
So I was making sure to make worship,
Nilikuwa nahakikisha kufanya ibada,
even those who are involved in worship,
hata wale ambao wanahusika kwenye kuabudu lazima wameokoka,
they should be born again. They should go through the class.
lazima wapitie katika Kristo.
They should not just be musicians.
Sio tu wawe wanamuziki tu.
We don't need musicians.
Hatutaki wanamuziki, tunataka waabudu.
We need worshipers. So I was making sure that was my work.
So nilikuwa nahakikisha kwamba hiyo ni kazi yangu.
So when I'm giving examples for worship,
Kwa ninapotoa mfano kwa watu wa kuabudu, siongei kwa sababu ya hii timu.
I'm not saying because of this team. I'm enjoying every time when I come here, I enjoy worship here.
Kila wakati ninapokuja hapa nafurahia kuabudu nikiwa hapa.
But if there are some people in this worship team, they are still hiding, then the message can be theirs as well.
Lakini kama kuna baadhi ya watu kwenye hii timu ya kuabudu ambao wamejificha,
The message can be theirs as well.
ya ujumbe unaweza kuwa hapo pia,
They can be hiding in this team.
wanaweza kuwa wamejificha kwenye hii timu.
Yesterday, they were sleeping with women.
Jana walikuwa na wanawake, leo wameshika mic na wanataka kutawala.
Today, they are holding the microphone. And they want to dominate. So us, sitting there, we have been seeking God the whole week.
Lakini sisi kumekaa hapo, tumekuwa tukimtafuta Mungu wiki nzima, na mtu mmoja anakuja kanisani, alikuwa anafanya uasherati wiki nzima.
And someone coming to church, he was fornicating the whole week. We were seeking God the whole week.
Wewe ulikuwa unamtafuta Mungu wiki nzima, na huyu mtu anatuambia inua mikono yako, na sisi,
And this person is telling us, inua mikono yako. And us, the devil is making us to dance.
yani shetani anatufanya sisi tucheze.
The devil is singing songs, and the born against, they are dancing.
Shetani anaimba nyimbo na watu waliookoka wanacheza.
We don't want like this.
Hatufanyi hivyo.
This is not who we are.
Hii sivyo ambavyo tulivyo.
This is not who we are.
Hivyo ambavyo sivyo ndivyo tulivyo.
We need to come before God with respect.
Tunatakiwa twende mbele za Mungu kwa heshima.
Hallelujah. You have to understand.
Unatakiwa uelewe, wale ambao wako kwenye timu ya kusifu na kuabudu, hawawe sio mwanamuziki tu, wewe pia unahudumu kiuhalisia.
Those who are in praise team, you are not just musicians. You are also ministering. In fact, you stand here long time
Unasimama hapa muda mrefu kuliko sisi wachungaji, kwa sababu sisi wachungaji
than we pastors here. Because here we pastors, only 40 minutes,
ni dakika tu kama 40, labda saa moja.
only 1 hour. But many hours, you dominate many hours.
Masaa mengi unatawala wewe hapa.
Which means you save more than the pastor here.
Inamaanisha kwamba unafanya zaidi kuliko mchungaji.
So you are there every day.
Kwa uko hapo kila siku unafanya uasherati, unafanya mambo mabaya, na unakuja hapa unashika maiki.
You are fornicating. You are doing evil things. And you come here and you hold the microphone. And for some of us, we have been seeking the face of God, praying and fasting, that the Holy Spirit should move.
Na baadhi yetu tumekuwa tukitafuta uso wa Mungu, tunafunga na kuomba kwamba Roho Mtakatifu atembee, na unaleta ushauri wako hapa.
And you are carrying your evil here. It should not happen here.
Haitaki kutokea hapa, haitaki kutokea hapa.
It should not happen here. This is the place of God.
Hii ni sehemu ya Mungu, hii ni madhabahu ya Mungu, hii ni eneo la Mungu, hii ni madhabahu ya Mungu, hii ni eneo la Mungu, hii ni madhabahu ya Mungu, hii ni eneo la Mungu.
This is the altar of God. This is the place of God. This is the altar of God. This is the place of God. I said this is the altar of God. This is the place of God. I said this is the altar of God.
Nasema hii ni madhabahu ya Mungu.
You don't need to bring strange fire here.
Hautakiwi kuleta moto wa kigeni hapa.
Come with respect.
Njoo na heshima.
Hallelujah. If you come to my church, yesterday you came for practice,
Ukija kanisani kwangu jana, unakuja ulikuja kwa ajili ya mazoezi
and I feel that your life is not okay.
na nahisi kama maisha yako yako sawa, nitakwambia kaa chini, nitaongoza mwenyewe ibada.
I will tell you, sit down. I will lead myself worship. If the keyboard guy here has also done something wrong, I will pray myself that keyboard.
Kama mpiga kinanda hapa amefanya kitu kibaya, nitapiga mwenyewe hicho kinanda.
Microphone here, keyboard here.
Nitaweka mic hapa, kinanda hapa, nitaongoza ibada mwenyewe.
I will lead worship. People, they worship God.
Watu watamwabudu Mungu.
After that, I will take my Bible and preach the gospel.
Baada ya hapo nitachukua Biblia, nitahubiri Injili.
We don't need foolishness here.
Hatutaki upumbavu hapa.
We come here with our.
Tumekuja hapa kwa heshima.
We come here with our.
Tumekuja hapa kwa ajili ya Bwana kwa heshima.
With respect. We don't need worship. We don't need musicians here.
Hatutaki wapiga muziki hapa wana muziki.
We need true worshipers.
Tunataka waabudu halisi, wale ambao wanaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Those who can worship God in spirit and in truth. Those who can worship God in spirit and in truth.
Wale ambao wanaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
You have to come before mighty God.
Unatakiwa uje mbele ya Mungu Mwenyezi, mbele ya Mungu Mwenyezi kwa heshima.
Before mighty God with respect. Do you think you can carry your evil here
Unafikiri unaweza ukabeba dhambi zako na kuleta hapa, uovu wako hapa,
and tell us, hey, inua mikono yako?
na kutuambia kwamba inua mikono yako?
Ha, no.
Hapana, hapana.
No. This is not why God created us.
Hii sio sababu kwa nini Mungu alituumba.
God created us for his own glory.
Mungu alituumba kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake.
Hey, for his own glory. I remember a certain time, I was on prayer and fasting for 14 days.
Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa kwenye kufunga na kuomba kwa siku 14.
And I was preparing for overnight.
Nilikuwa naandaa tamasha fulani la usiku.
One of my elder,
Kiongozi miongoni mwa viongozi wangu, wazee wangu, alikuwa anaigiza.
he was pretending. He was pretending as if he saved, but he was not saved.
Alikuwa anajifanyisha kama ameokoka, lakini kumbe hajaokoka.
Now, he was smoking behind me.
Sasa alikuwa anavuta sigara nyuma yangu, alikuwa anavuta sigara.
He was smoking. That night, that night, I was so dangerous.
Siku ile, usiku ule nilikuwa hatari sana.
I've never seen The power of God.
Sijawahi kuona nguvu za Mungu siku ambapo nilikuwa nimepakwa upako.
The way I was anointed that night.
Siku ule
Then I came to him.
nikaja kwake,
And he made a blunder. He carried my bag.
alikuwa amebeba begi lake.
My God.
Mungu wangu.
When we began the service, he was paralyzed.
Tulipoanza ibada akaparalyze.
Paralyzed.
Akaparalyze.
And the way it happened, like someone has just taken him from the chair and just smashed him on the floor.
Inalivyotokea ni kama mtu alimtoa kwenye kiti afu akambamiza chini kwenye simenti.
He couldn't walk.
Hakutembea.
He couldn't walk.
Hakuweza kutembea.
And people, they came to me.
Watu wakaja kwangu.
Hey, one of the elders is not feeling well here.
Wakasema miongoni mwa wazee hajisikii vizuri hapa.
So I know.
Nasema najua.
And he don't bother about him.
Na msihangaike kuhusiana na hilo.
Let us continue with the service.
Tuendelee na ibada.
Then I was preaching.
Nikaendelea kuhubiri.
And they came to me.
Wakaja kwangu.
He is not speaking.
Wakasema haongei.
He has just bitten his tongue.
Ameng'ata ulimi wake.
They don't bother me.
Nikasema msinisumbue.
What he saw, he should reap.
Kile ambacho aliona anatakiwa, kile ambacho alipanda anatakiwa avune.
Then after 15 minutes,
Kila baada ya dakika 15 nikasema mleteni hapa.
I say, bring him here. I didn't even pray for him.
Sikumuombea hata.
I just told him, confess.
Nikamwambia tubu.
Then he was confessing. He was confessing off my microphone.
Akawa anatubu bila maiki.
Then I told him, get the microphone.
Nikamwambia chukua maiki, waambie hawa watu kitu ambacho umekuwa ukifanya.
Tell these people what you have been doing. You know, when you come here without respect, don't think that anybody who comes here does not respect God the way you don't respect him.
Unajua unapokuja hapa bila heshima, usifikiri kwamba kila mtu anayekuja hapa hamheshimu Mungu kama ambavyo wewe umheshimu Mungu.
Other people that do respect God, you catch the fire.
Watu wengine wanamheshimu Mungu.
You catch the fire and you'll be in trouble.
Utakamata moto, utakamata moto na utakuwa kwenye matatizo.
And that elder, after he confessed, immediately, I told him, rise up.
Na yule mzee baada ya kutubu haraka sana nikamwambia inuka, nenda kakae.
You go back and sit. And he rose up.
Akainuka akaenda kurudi.
And he came back to normal. And a certain Satanist,
Na mtu mmoja ambaye ni wa kishetani, msichana mmoja hivi, alikuja kuharibu hiyo ibada ya usiku huo.
a young girl, came to destroy her overnight. And she was sitting on the front,
Alikuwa amekaa mbele kabisa, mbele karibu na kiti changu.
next to my chair. I looked at him.
Nilipomtazama, nikamtazama, nikayatazama, nikaona macho yake mekundu.
I looked at her. I saw her eyes red. Then I say, okay, I have seen you.
Nikasema sawa, nimekuona, nimekuona.
I have seen you. Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
And then she started crying.
Akaanza kulia, akaanza kulia, akataka kukimbia.
She started crying. She wanted to run away. I told the ushers, close the door.
Nikamwambia wahudumu, funga milango, tutakwenda kushughulika naye hapa, tutakwenda kushughulika naye hapa.
We are going to deal with her here. We are going to deal with her here. And it was fire.
Na ilikuwa ni moto, ilikuwa ni moto.
It was fire. And she was delivered the same night.
Na alifunguliwa usiku ule, na wazazi wake wakaja wakasema asante sana, nafikiri angalau tutaanza kulala.
And the parents came. They said, thank you so much. At least we'll be sleeping. You cannot carry your devil here.
Hauwezi kubeba shetani wako na kumleta hapa.
Hallelujah. If you are here, young men, young women, young girls, if you are mixing up your life, coming to church, be careful.
Kama mko hapo wasichana, wasichana, kama unachezea maisha yako na unakuja kanisani, kuwa makini.
You don't play with God.
Hauwezi kucheza na Mungu,
Because God is not playing with anybody.
kwa sababu Mungu hachezi na mtu yeyote.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bishop Msigwa, my amen is coming low now. You know, I'm not here to plant another church.
Unajua siko hapa kupanda kanisa jingine.
This is a church.
Hili ni kanisa.
In fact, this church is growing so much.
Kimsingi hili kanisa linakuwa sana.
It's growing.
Linakuwa.
Every time we see growth.
Kila wakati tunaona ukuaji.
I'm not here to plant another church.
Siko hapa kuanzisha kanisa jingine.
I'm here to help you to grow.
Niko hapa kusaidia wewe kukua, kufanya vitu halisi hapa.
To do the real things here. Don't come here to play games.
Usije hapa kucheza michezo.
God is not God of playing games.
Mungu sio Mungu wa kucheza michezo.
He is serious God.
Yeye ni Mungu aliyemaanisha.
You have to come here with respect.
Unatakiwa uje hapa kwa unyenyekevu.
If you want to make God your best friend,
Ukitaka kumfanya Mungu rafiki yako wa karibu.
sema amina. Sema amina. Hey, sema amina. Hey, before I continue, the Lord is saying, a certain lady is here.
Kabla sijaendelea, Mungu anasema kuna mwanamke mmoja yuko hapa,
She has been suffering with her stomach pain.
amekuwa akihangaika na tumbo lake.
Just because you are here, the Lord is taking care of that problem.
Kwa sababu uko hapa, Mungu anashughulikia hilo jambo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Another thing is upendo.
Jambo la pili ni la tatu ni upendo.
If you want to make God your best friend,
Ukitaka kumfanya Mungu rafiki yako wa karibu, unajua nini?
you know what? You know what?
Unajua nini?
God is going to be your best friend.
Mungu atakwenda kuwa rafiki yako wa karibu.
Other people, they don't love others.
Watu wengine hawapendi watu wengine.
You are here in the church.
Uko hapa kanisani, hauongei na watu wengine.
You don't talk to other members. You only choose to talk to other people.
Unachagua watu fulani kuongea nao.
The way you treat others, it is not the way you treat.
Jinsi unavyowafanyia wengine sio sawa na unavyowafanyia wengine.
The Bible says, if you love one another, if you love one another, then people shall know
Biblia inasema mkipendana nyinyi wenyewe, mkipendana nyinyi wenyewe, watu watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu.
that you are my disciple. Again, the first commandment, before you love everything,
Tena amri ya kwanza, kabla hujapenda vitu vingine vyote, unatakiwa kwanza umpende Mungu na kila kitu chako ulicho nacho.
you should only love God with everything within you. That's the first thing.
Na hiyo ni jambo la kwanza.
That's the first thing.
Hilo ni jambo la kwanza.
Love your God with your mighty, akili yako.
Mpende Mungu wako kwa akili zako zote. Yes, akili yako,
Another one is with your power.
nguvu zako zote,
Hallelujah. Love.
upendo.
Some people, you come here
Baadhi ya watu mmekuja hapa,
as you are coming to the hospital,
umekuja kama unakuja hospitali
where the doctors will treat you,
ambapo daktari watakutibu
you will not even ask their name.
wala hutauliza jina lao.
They are giving you medicine, you will not even asking them their name.
Wanakupa dawa hata waulizi majina yao,
Then you go back home.
na unarudi nyumbani.
When they ask you, what is the name of the doctor who gave you all this medicine?
Wakikuuliza jina la daktari anaitwa nani? Nani amekupa hizi dawa zote?
I don't know.
Unasema sijui.
But what I know, he gave me some help.
Lakini ninachojua alinipa mimi msaada.
God wants us to love him before we love what he can give us.
Mungu anataka tumpende kabla hatujapenda ambacho anaweza akatupa.
Hallelujah. Who has been in the hospital here?
Nani amewekwa hospitali hapa?
Like admitted.
Amelazwa.
You?
Wewe?
For how many times?
Kwa muda mara ngapi umelazwa?
Once, twice, thrice.
Mara tatu.
Do you know the name of your doctors?
Unajua majina ya madaktari wako wote walikuwa wanakutibia?
Those who were treating you. All of them.
Wote.
Hey, you are very lucky.
Wewe una bahati sana.
Who else?
Mwingine?
Have you been in the hospital? Do you know the name of the doctors who treated you?
Umewekwa hospitali? Unajua majina ya daktari ambao wamekutibia?
No.
Hapana.
But they gave you.
Lakini walikupa.
Even some women, they can go to the hospital and they can have operation.
Hata baadhi ya wanawake wanaweza kwenda hospitali, wanaweza kuwa na upasuaji,
Someone cutting their body.
mtu fulani anakata mwili wao
And they are closing their body.
na wanafunga mwili wao, na wanaweza kurudi nyumbani bila hata kuuliza wewe ni nani.
And they can go back home without even asking, who are you? God wants you to love him before you love what he can give you.
Mungu anataka wewe umpende yeye kabla hujapenda ambacho anaweza kukupa wewe.
Some of you, if you are coming to church because you want God to give whatever you want, you are asking.
Baadhi yenu unapokuja kanisani, unakuja kanisani kwa sababu unatamani Mungu akupe chochote ambacho unakihitaji.
God does not need beggars.
Mungu hahitaji waombaji, omba omba.
He wants a friends.
Anataka marafiki.
Can I repeat that?
Nirudie hiyo.
You know, beggars, they can beg you something, but they don't need you.
Unajua omba omba wanaweza kuomba kitu na hawakuhitaji wewe.
God is not in the business of promoting beggars in the church.
Mungu yupo kwenye shughuli ya kuwainua waomba omba kanisani.
God is in the business of making friends in the church.
Mungu yupo kwenye shughuli ya kutengeneza marafiki kutoka kanisani.
He wants you to become his friend, not his beggar.
Anataka wewe rafiki yake, sio muomba omba kwake.
Hallelujah. I've seen your son here.
Nimeona kijana wako hapa.
This handsome young man.
Huyu kijana mzuri kabisa, handsome boy.
When you prepare food,
Ukiwa unaandaa chakula,
does he come to you?
huwa anakuja kwako.
Mama, nataka nikule ugali.
Sasa mama, nataka nile ugali.
She has to ask you. He has to ask you.
Huwa anakuomba,
I want to eat the food that you have prepared.
nataka nile chakula ambacho nimeandaa.
Is he supposed to ask you?
Yeye anatakiwa akuombe.
Why? Why? Why?
Kwa nini?
Why he should not supposed to ask you?
Kwa nini hataki kukuomba kila wakati?
Okay. Mm-hmm. Hey, but what I'm saying,
Lakini nini ambacho nasema?
does he go to school? You pay school fees?
Anaenda shule, unalipa ada?
So, does he ask you, Mama, I need school fees?
Huwa anakuambia mama, naomba ada ya shule.
Your child?
Mtoto wako
What do you do?
wewe unafanyaje?
Why he doesn't ask?
Kwa nini haombi ada?
Yeah. It is your what? I want that. Can you give her my phone?
Aombi ada kwa sababu gani? Kwa sababu ni
Because it's my responsibility to pay for him as school fees.
anasema kwa sababu ni wajibu wake yeye kulipa ada ya mtoto wake bila hata mtoto wake kumuomba.
You know what?
Unajua nini?
The things that we have been asking here in church, some other things, even there in heaven, they laugh at us.
Vitu ambavyo tumekuwa tukiomba hapa kanisani, baadhi ya hivyo vitu hata kule mbinguni wanatucheka.
They say they are asking things that they are already belong to them.
Wanasema wanaomba vitu ambavyo tayari wanavyo, kwa sababu wako mbali na sisi, hawatujui si vizuri.
Because they are far away from us. They don't know us very well. Now they are busy in the church, clapping hands.
Ndio maana wako busy kanisani, wanapiga makofi, wanaomba Baba tunaomba fedha, Baba tunaomba hiki na hiki.
Hey, Father, we need money. Hey, Father, we need what? There are things that you are begging.
Kuna vitu ambavyo unaomba ni vya kwako tayari.
They are already yours. But because you are very far away from God, you think that you are a stranger in your father's house.
Kwa sababu uko mbali sana na Mungu, unafikiri kwamba wewe ni mgeni kwenye nyumba ya baba yako.
Just make him to be your friend.
Wewe mfanye yeye awe rafiki yako.
There will be other things which are already given to you.
Kutakuwa na vitu vingine ambavyo tayari umeshapewa, utakuwa unavichukua tu kila wakati.
You will be just getting them whenever you even the healing.
Hata uponyaji,
We come to church sometimes for healing.
tunakuja kanisani wakati mwingine kwa ajili ya uponyaji, ni kitu kizuri, kwa sababu Biblia inasema yeyote ambaye ni mgonjwa
It's a good thing because the Bible says, whosoever is sick should call an elder to pray for him.
amuite mzee amuombee.
But Isaiah 53, verse 5, the Bible says, by his stripes, not we are healed, but we were healed.
Lakini Isaya 53 mstari wa 5 Biblia inasema kwa kupigwa kwake, sio kwamba tumeponwa, tuliponywa.
We were healed.
Tuliponywa.
Now, as the children of God, today, we should just download whatever it was already given to us.
Sasa kama mwana wa Mungu leo tunatakiwa tupakue chochote ambacho tayari tulishapewa
2024 years ago,
miaka 2024 iliyopita.
we were healed.
Tuliponywa, sio kwamba tumeponywa sasa hivi.
Not we are healed. Amen. Baba, mwenyewe, you can ask God to heal you
Baba, wewe mwenyewe unaweza kumwomba Mungu akuponye
without even involving the pastor.
bila hata kumhusisha mchungaji, kwa sababu pia na wewe ni mwana wa Mungu.
Because you are also a child of God on your own. So God wants us to love him
Mungu anataka tumpende yeye
before we love what he can give us.
kabla ya kupenda vitu ambavyo anaweza akatupa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The other point is transparent.
Jambo jingine, uwazi.
Transparent.
Uwazi.
Kuwa?
Yes, kuwa mwazi.
Hey, being transparent.
Kuwa wazi, kuwa mwazi.
If you want to make God
Kama unataka kumfanya Mungu kuwa rafiki yako wa karibu, usifiche vitu kutoka kwake.
to be your friend, don't hide things from him. Tell him how you feel.
Mwambie Mungu jinsi unavyojisikia.
Tell him how you are feeling.
Mwambie Mungu jinsi unavyoshindwa.
Any friend, you are free to talk to him.
Rafiki yeyote ambaye uko huru kuongea naye,
So, when you are transparent to God,
unapokuwa wazi mbele za Mungu,
you will be able to reveal even secrets that you have never revealed to your wife.
utakuwa tayari kutoa hata siri ambazo haujawahi kumwambia hata mke wako.
I remember in our pastor seminar, I said this.
Nakumbuka kwenye semina yetu ya wachungaji nilisema hivi, nilisema
I said, when you know there are other husbands here,
unajua, nilisema kuna wanaume wengine hapa bado wanahangaika na uasherati na uzinzi,
they are still struggling for fornication, but they don't know how to come out from it.
lakini hawajui namna ya kutoka kwenye hiyo tatizo.
And they cannot even tell their wife
Unajua hawawezi hata kuambia wake zao kwamba bado nahangaika na uasherati, kwa sababu ndoa itaishia hapo.
that I'm still struggling with fornication, because the marriage will finish. But to God, there's no secret.
Lakini kwa Mungu hakuna siri, hakuna siri.
There's no secret. You have to be free and be transparent.
Unatakiwa uwe huru na kuwa wazi.
Hallelujah. You can close your room.
Unaweza kufunga chumba chako, unaweza kuwa sebuleni kwako wakati mke wako yupo huko, unaweza kuwa unaomba, Baba, mke wangu hayuko hapa, nina jambo la kukwambia.
You can be on the sitting room while your wife is somewhere there. You can be praying, Father, my wife is not allowed. I have something to tell you. As you are praying like that, you are making sure that your wife is not close.
Wakati unaendelea kuomba hivyo, unahakikisha kwamba mke wako yupo karibu.
Father, I am still struggling with fornication.
Unasema, Baba, bado nahangaika na uasherati, mauzinzi, nisaidie Baba, nisaidie Baba.
With fornication. Help me, Father. Help me. When she's coming, entering the house, you can change the prayer.
Anapokuja anaingia nyumbani, unaweza kubadilisha maombi.
Father, you are so good.
Ukasema, Baba, wewe ni mzuri, wewe ni mwamu ajabu.
You are so wonderful. But when she goes there, you can continue.
Lakini akitoka nje unaweza kuendelea,
Father, I'm struggling.
Nahangaika.
When I see women, I don't sleep.
Nikiona wanawake silali.
When I see women, I'm still struggling in my heart.
Nikiona wanawake bado nahangaika ndani ya moyo wangu.
Help me.
Nisaidie.
Help me.
Nisaidie.
This spirit of lust.
Hii roho ya tamaa.
Help me, God. When she's coming, you change the prayer.
Nisaidie Mungu. Anapokuja unabadilisha maombi.
Glory to you, God.
Unasema utukufu kwako Mungu.
You are so good.
Wewe ni mwema.
You are so loving.
Wewe ni mwenye upendo.
You are so wonderful.
Wewe ni wa ajabu.
When she goes, you go back.
Akiondoka unarudi tena kwenye serious.
Serious business. Father, I am a thief.
Unaambia Baba, mimi ni mwizi, bado naiba, nisaidie.
I am still stealing. Help me. If you cannot help me, I will die.
Kama utanisaidia nitakufa, nitakufa.
I will die. When she comes, you change the prayer.
Anapokuja unabadilisha maombi.
Oh God, how I love you.
Unasema Mungu, jinsi ninavyokupenda wewe ni mwaminifu sana.
How beautiful you are. You have to be professional.
Unatakiwa uwe mtaalamu.
Hallelujah. You should make sure there's no secret to God.
Unatakiwa uhakikishe hakuna siri kwa Mungu.
Tell him the truth.
Mwambie ukweli jinsi unavyohisi, jinsi unavyoshindwa.
How you feel. How you are feeling. Use wisdom.
Tumia hekima.
You cannot be praying this kind of prayer while your wife is here.
Huwezi kuomba maombi aina hii wakati mke wako yuko hapo.
Hey, Father, yesterday, hey, when I was in Iringa town, that lady I saw,
Mungu, jana nilipokuwa Iringa mjini, yule mwanamke niliyemuona
she's very beautiful, more than my wife.
ni mzuri sana kuliko mke wangu.
Hey, then in my heart, I'm struggling.
Moyo wangu nahangaika.
Oh, before you say amen, you hear pa.
Kama hujasema amen, utasikia pa.
Bwana asifiwe. You have to close your room.
Unatakiwa ufunge chumba chako.
That's why Jesus said, if you want to pray, close your room so that you can be you and your God.
Ndio maana Yesu alisema ukitaka kuomba funga chumba chako, ili kwamba uwe wewe tu na Mungu.
Tell him the truth.
Mwambie ukweli.
Tell him the truth.
Mwambie ukweli.
Don't hide.
Usifiche.
You are hiding to your wife, your husband, even to God.
Unamficha mke wako, mume wako, hata Mungu.
Don't hide things to God.
Usifiche vitu kwa Mungu.
There must be accountability, transparency.
Uwe kuwa na uwajibikaji na uwazi kabisa.
If you want him to be your friend, be transparent.
Kama unataka rafiki yako, uwe wazi kwake.
Can you say be transparent?
Sema uwe wazi kwake.
Are we together?
Tuko pamoja?
Fanya hivi tuone. They are very excited, very happy.
Hao wamefurahia sana.
Hallelujah. This is what we have to be doing.
Hivi ndivyo tunafanya.
And be honest with God.
Na uwe mwaminifu kwa Mungu.
And you should trust him.
Na unatakiwa umwamini.
And you should be meditating on God's word.
Na unatakiwa unatafakari neno la Mungu.
Try to listen.
Jaribu kusikiliza.
Try to listen.
Jaribu kusikiliza.
Bishop, sometimes the way we pray, we dominate the conversation.
Mchungaji, wakati mwingine jinsi tunavyoomba tunatawala mazungumzo.
You know, in prayer, the one who knows everything is not you, it's God.
Unajua kwenye maombi, yule ambaye anajua kila kitu sio wewe, ni Mungu.
So don't dominate the conversation.
Kwa usitawale mazungumzo yako na Mungu.
When you are praying, every time you are just speaking, you don't want to listen.
Unapoomba kila wakati unaongea tu, hautaki kusikiliza.
Ha! You need to let him to speak to you.
Unatakiwa umwache azungumze na wewe kila wakati, unatawala wewe.
Every time you are dominating, especially we Pentecostals.
Hata sisi, hasa sisi wa Pentekoste, tukianza kuomba saa moja tunaongea tu.
When we start praying, 1 hour, we are just speaking. God is speaking, he's just sitting on the throne, waiting for you to finish.
Mungu amekaa kwenye chake cha enzi, anakusubiri wewe umalize.
When you finish your 1 hour, you say, I am done.
Ukimaliza sala yako moja unasema nimemaliza, unafunga mlango wako, unatoka nje.
You close your door, then you go out. What were you doing?
Ulikuwa unafanya nini?
I was speaking with God.
Nilikuwa naongea na Mungu.
No, you were making noise to God.
Hapana, ulikuwa unapiga kelele kwa Mungu.
Because they're speaking with God and making noise to him.
Kwa sababu kuna kuongea na Mungu na kupiga kelele kwake.
If you want him to be your friend, you need to listen as he is speaking.
Ukitaka awe rafiki yako, unatakiwa usikilize anapoongea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Every time, Father, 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 2 hours, Father, 3 hours.
Kila wakati baba, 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 masaa mawili baba, baba, masaa matatu.
Can you go to the president of Tanzania?
Unaweza kwenda kwa rais wa Tanzania na unakwambia nataka nikuone.
I want to see you. Then you go there.
Unaenda pale,
Then she's sitting there.
amekaa pale, unasema jina langu ni Pastor Nick, nimetoka Malawi, ni za mimi ni mchungaji, mimi pia ni mjasiriamali, ni kiongozi wa vijana, niko hapa
Hey, my name is Pastor Nick. I come from Malawi. I am Zuzu. I am a pastor. I am also an entrepreneur. I am the director of the youth. Why I'm here? I want you to help me, my business.
hata kunisaidia shughuli yangu kwenye kijiji changu, kuna matatizo, nataka wewe unisaidie, ndio maana nimekuja hapa kukuomba.
In my village, there are problems. I want you to help me. That's why I came here to ask you. Thank you. I am going.
Asante, naondoka.
Hey. Then when people, they ask you, where did you go?
Na watu wakikuuliza ulienda wapi?
I went to see the president.
Nilienda kumwona rais.
What were you doing?
Ulikuwa unafanya nini?
We were discussing.
Tulikuwa tunajadili.
What did she say?
Amesema nini?
No, I was telling her ABCD.
Hapana, nilikuwa namwambia ABCD.
I believe she understood and she will answer me.
Naamini amenielewa, atanijibu.
That's foolishness.
Huo ni ujinga.
You need to let God to speak to you as well.
Unatakiwa umwache Mungu azungumze na wewe pia.
Because prayer is a dialogue.
Kwa sababu maombi ni majadiliano.
Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe tena. Do you understand?
Unanielewa?
Especially us Pentecostals.
Hasa sisi wa Pentekoste.
Mama, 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 mama. When we say 1, 2, 3, go.
Tukisema 1 2 3 anza.
Ah.
Watu
Oh, then you say, amen, amen.
tukisema ame.
Then another prayer petition.
Nyingine ya maombi.
1, 2, 3, go.
1 2 3 anza, tunaanza, tunaanza.
Hey! Pa, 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 pa. Mm-mm. As you are praying alone, you need to have time.
Ukiomba mwenyewe unatakiwa uwe na muda.
What is God saying in that conversation?
Mungu anasema nini kwenye haya majadiliano yangu?
Bwana asifiwe. I don't know if you are learning something here.
Sijui kama unajifunza kitu hapa.
Amen. Me, I hate people who dominate conversation.
Mimi nawachukia watu ambao wanatawala mazungumzo.
I don't like them.
Siwapendi watu ambao wanatawala mazungumzo.
People who do dominate conversation, they come to my house to chat with me.
Wanakuja nyumbani kwangu kuongea na mimi na wanaongea wenyewe tu.
And they are just speaking themselves. I don't like them.
Siwapendi.
I tell them, so why you came to my house?
Nawaambia, sasa kwa nini umekuja kwangu?
To show me how you talk?
Kunionyesha kwamba jinsi unavyoongea?
I don't like this.
Sipendi hivyo.
We have to be communicating.
Inatakiwa tuongee pamoja.
You speak, I listen.
Unaongea nasikiliza.
I speak, you listen.
Naongea na unasikiliza.
You just dominating.
Unatawala tu.
Even some of us, we are like that.
Hata sisi wengine tuko hivyo.
When we are on the group, we dominate all the conversation.
Tukiwa kwenye makundi tunatawala mazungumzo yote.
Hey, me, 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 and me, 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 and me, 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 me.
Mimi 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 mimi.
Let others speak.
Acha wengine waongee.
And you should also have teachability. Teachability.
Uwe mtu wa kufundishika.
Other people, you are too stubborn.
Watu wengine ni wakorofi sana.
If you want to make God be your best friend, you must be teachable.
Ukitaka Mungu awe rafiki yako, unatakiwa mtu ambaye unafundishika.
You must be teachable.
Unatakiwa mtu ambaye unafundishika.
Someone who is teachable, although he knows something, he allows himself to sit down, to listen from other people.
Mtu ambaye anafundishika, hata kama anajua kitu, anajiruhusu yeye mwenyewe kukaa chini na kusikiliza watu wengine.
Not every time thinking that you are also omnipotent.
Sio kila wakati kufikiria kwamba wewe una nguvu zote,
You are omniscient.
kwamba wewe unajua yote.
There are other people like that.
Kuna watu wengine wako hivyo, wanajua yote, wana nguvu zote, wanakaribia kwa Mungu, wana utawala wao fulani,
They are all-knowing. They are all powerful. They are next to God. They have their own kingdom. They are too stubborn.
yani wakorofi mno.
So if you have these people like 2 or 3 in the church,
Ukiwa na watu kama wawili watatu kanisani, upo kwenye shida.
you are in trouble. Hallelujah. And also, you should know how to forgive.
Pia unatakiwa ujue namna ya kusamehe.
If you want to make God to be your friend,
Ukitaka kumfanya Mungu awe rafiki yako, yeye ni Mungu anayeweza kusamehe.
He is God who can forgive. You should make sure you should learn how to forgive.
Unatakiwa uhakikishe unajifunza namna ya kusamehe.
Your wife wronged you 1999, 2012, up to now, when you looked at her, you still remember that thing.
Mke wako amekukosea 1999, mwaka 2012 mpaka leo, ukimtazama unakumbuka ile jambo, lile kitu.
That thing. She cooked chicken.
Alipika kuku
Now your best part of chicken, she gave to the visitors.
na sehemu ya kuku ambayo unaipenda akayapa wageni, na hilo jambo lilikukasirisha mpaka leo 2025 bado nakumbuka.
And that thing annoyed you. Up to 2025, you still remember that thing. You remember that day.
Wewe unakumbuka ile siku nilinunua kuku,
I bought chicken. You gave the best part of chicken to visitors.
ulitoa lile paja ukawapa wageni, na mimi nikuwepo hapo.
Yet I was there. You.
Wewe
You should learn how to forgive.
unatakiwa ujifunze namna ya kusamehe,
Because we are serving God who can forgive.
kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye huwa anasamehe.
Also, you need to have courage.
Pia unatakiwa uwe na
Courage.
ujasiri. Yes.
Courage. You see courage?
Yes.
When other people, they say, I can't do it with God,
Watu wengine wanaposema siwezi kufanya hivyo,
you should say, I can do it with God.
unatakiwa useme naweza kufanya hivyo pamoja na Mungu.
The courage to obey.
Unakuwa na ujasiri wa kutii, kuendelea.
Not the courage to disobey.
Sio ujasiri wa kutotii.
Many people, they have the courage to disobey,
Watu wengi wana ujasiri wa kutotii.
but have the courage to obey.
Unatakiwa uwe na ujasiri wa kutii.
Also, patience.
Lakini pia uvumilivu.
One of the barriers for intimacy with God
Mmojawapo ya kizuizi cha ushirika wa karibu na Mungu ni haraka.
is hurry. It's hurry.
Haraka.
Many people, you don't enjoy God because you are in hurry.
Watu wengi hamfurahii Mungu kwa sababu mpo haraka sana.
I was saying in the class, you want to propose a girl around 8 o'clock,
Nilikuwa nasema darasani, unataka kumchumbia msichana kama saa 2 hivi, saa 6 unataka ufunge ndoa.
12 o'clock, you want to get married. Around 4 o'clock, you want to have a baby.
Kama saa 10 hivi unataka kuwa na mtoto.
This generation, too much hurry.
Hiki kizazi watu wana haraka sana.
No wonder many young people nowadays,
Ndio maana haishangai kwamba vijana wengi siku hizi wanamwabudu shetani.
they are worshiping the devil. Hallelujah. Hallelujah. The other thing is patience.
Jambo jingine ni uvumilivu.
I'm finishing. My time is up. It's okay? Okay. The other thing is patience.
Jambo jingine ni uvumilivu.
You see, many people, we are not having patience with God.
Unajua watu wengi hatuna uvumilivu kwa Mungu.
Every time when you come to church, Father, I am praying.
Kila wakati unapokuja kanisani, Baba ninaomba, naomba gari.
I need a vehicle. Father, I am praying.
Baba naomba, naomba ndege.
I need an aeroplane. I need a husband.
Nahitaji mume, nahitaji mke.
I need a wife. No. God is not going to give you a husband.
Hapana, Mungu atakupa mume.
The first thing, He's going to create a wife material in you.
Jambo la kwanza, atatengeneza
The wife material in you.
wife material ndani yako, atatengeneza wife material ndani yako kabla hajakupa mume.
Before he gives you a husband. Because some of you, if God can give you a wife today
Kwa sababu baadhi yenu, kwa sababu kama Mungu atakupa mke leo au mume leo, huyo mume,
or a husband today, that husband, that woman will be in prison.
huyo mwanamke atakuwa gerezani.
Will be in prison.
Atakuwa gerezani.
So when God look at you, you are praying, God, I need a wife.
Mungu akikutazama, unaomba, Mungu nahitaji mke, nahitaji mume.
I need a husband. God said, no, you don't need a husband now.
Mungu anasema hapana, hauhitaji mume sasa hivi.
You need a good character.
Unahitaji tabia njema kwanza.
You need a good character.
Unahitaji tabia njema kwanza.
You need a good heart.
Unahitaji moyo mzuri kwanza.
Before I give you a good husband, I will create you a good heart.
Kabla sijakupa mume mzuri, nitatengeneza moyo mzuri kwanza ndani yako, ili huyo mwanaume mzuri akija kwako, ili akae na wewe.
So that when this husband comes, you should stay with him. Hello, God, I'm beautiful.
Mungu, mimi ni mrembo, una huu uzuri bila mwanaume.
So this beauty, without a husband, who told you that God is following your beauty?
Nani amekwambia Mungu kwamba Mungu anafuata uzuri wako?
He's not shaken with your beauty.
Mungu hatikiswi na uzuri wako.
God wants you to have a good character.
Mungu anataka uwe na tabia njema.
Bwana asifiwe. Wasichana, don't trust your beauty.
Mabinti, msiamini uzuri wenu.
In Proverbs it says,
Kwenye Mithali nasema
beauty
uzuri si kitu,
is nothing. But what we call good what? Good testimony.
bali shuhuda njema,
In other words, integrity
uadilifu
is what builds everything.
ndio kitu kinachojenga kila kitu.
Hallelujah. Hallelujah. So if you want to be a friend of Jesus,
Kama unataka kuwa rafiki wa Yesu, tulia.
relax. My prayer every day, I need a car for me, for the ministry.
Maombi yangu kila siku, nahitaji gari kwangu mimi kwa ajili ya huduma.
But I've been asking this for so long, and until the day I had a dream
Na nimekuwa nikiomba hili kwa muda mrefu, mpaka siku nilipokuwa na ndoto
that I was cruising.
kwamba
I was driving, but I was cruising.
nilikuwa naendesha,
I was fast.
kwamba nilikuwa nakimbia sana kwenye gari na nikapata ajali.
And I had an accident. And in that accident,
Na ile ajali
I was very much injured.
na nilikuwa nimejeruhiwa sana.
Then God said, it is not now.
Mungu akasema, sio sasa, bado naitunza gari yako,
I'm still keeping your car. But I want to develop a discipline in you,
nataka nitengeneze nidhamu ndani yako, ili kwamba ili gari isiwe jeneza kwa ajili yako kesho.
so that this car should not be a coffin tomorrow for you. Patience.
Uvumilivu.
Can you say patience?
Unaweza kusema uvumilivu.
Hallelujah. Hallelujah. Patience.
Uvumilivu.
Don't rush.
Usikimbie, usiwe na haraka.
Don't be in a hurry. Apostle Paul, he said, I prayed 3 times.
Mtume Paulo anasema niliomba mara tatu,
Yet he was healing people.
Yeye alikuwa anawaponya watu, anaombea wagonjwa.
praying for sick people. But when it comes to him, 3 times, a thorn in the flesh.
Lakini anapokuja kwa Mungu mara tatu, mwiba kwenye mwili wake, mwiba kwenye mwili wake, aliomba mara tatu.
A thorn in the flesh. He prayed 3 times. You know the answer from God?
Unajua jibu kutoka kwa Mungu lilikuwaje?
My grace is sufficient for you.
Akamwambia neema yangu ya kutosha Paulo.
But the thorn was still there.
Lakini mwiba ulikuwepo hapo.
My grace is sufficient for you.
Neema yangu ya kutosha.
Patience.
Uvumilivu.
I think I have to stop here.
Nafikiri natakiwa niishie hapa.
I have a lot.
Na mambo mengi,
But for now,
lakini kwa sasa
I have to stop here.
natakiwa niishie hapa.
Hallelujah. Hallelujah. I hope you have written those points. Huh?
Nafikiri nimeandika zile point
And God should bless you.
Na Mungu akubariki.
I want the praise team to join me on the stage.
Nataka watu wa sifa na kuabudu waje hapa.
We want to pray.
Nataka tuombe.
Maybe you are not crucified.
Inawezekana haujasulubishwa.
Maybe there are other things
Inawezekana kuna vitu vingine
that you are missing so that you can have intimacy with God.
unavikosa ili uweze kuwa na ushirika wa karibu na Mungu.
Maybe deliverance, love, transparency.
Inawezekana ukombozi, upendo,